Ninawatamkia kwa upako huu ya kwamba nuru yenu iangaze kuanzia sasa na iwe unstoppable, iwe haiwezi kuzuilika tena. Hakuna kitu cha kuwazuia tena. Mtazidi kwenda juu, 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 juu zaidi, na watu wataishuhudia nuru yenu mkijaza stadiums. Ah, come on now, come on now, come on now. Come on now, come on now, come on now, come on now. Take it in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Mtajaza stadiums, mtajaza viwanja, vitajaa watu kama vile kitu kidogo sana. Watu watafurika, wataijia sauti yenu, wataponywa, watafunguliwa, watawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Mtakuwa miamba ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Mtakuwa miamba itakayomtikisa shetani katika jina la Yesu Kristo. Mtafanya the impossibles, mtafanya maajabu. Naachilia vipawa, pokea vipawa vya kiroho, pokeeni vipawa katika jina la Yesu, pokeeni vipawa katika jina la Yesu Kristo, vipawa vitakavyowagusa maelfu ya watu, vipawa vitakavyowaweka watu huru katika jina la Yesu Kristo, vipawa vitakavyofanya maajabu na historia yenu iwe imebadilika moja kwa moja. Kuanzia leo majina yenu yamepanda thamani katika jina la Yesu Kristo. Nasema katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwenu sasa. Amen and amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Jesus, Jesus. Haya, na ninyi mnafanya kazi nzuri huko mlipo, na kwa niaba ya wote walio kwenye matawi na vituo vilivyoko mbali, na achilia nguvu ya Mungu ije juu yenu. Kwa niaba yao na ninyi wenyewe pia, pokeeni vipawa katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni nguvu ya kuleta mabadiliko mahali mlipo katika jina la Yesu Kristo. Pakawe na mabadiliko makubwa kuanzia hapa, imekuwa kwenu. Amen, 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 amen. Hallelujah. Ngoja niwaambie neno ninyi wanaume, ngoja niwaambie neno. Tangu Jumapili nilipoongea habari ile niliyoiongea, wengi mlisikia hapa. Niliongea kwa uzito, mzigo mkubwa sana. Nikaongea lile jambo kuhusu ninyi wote, wote kabisa, wote kabisa. Na kama mlikuwa mnafuatilia wengine mtakuwa mmejua niliongea kitu gani. Wiki nzima nimeshindwa hata kulala mara nyingine. Kila nikilala naamka saa 9 usiku. Nikiangalia usingizi umekata kabisa. Nasema tatizo, labda kuna tatizo au nini. Lakini nikikaa tu hivi, Mungu anaanza kuongea na mimi. Ananiambia kwamba Hii miaka 5 nataka niinue vijana wako wanyanyuke, wawe miamba, waweze kuufikia ulimwengu, wafanye huduma kubwa zilizokuwa, na hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuwazuia. Sasa kila siku nikiamka, muda ule ule, maneno yale yale yanarudi. Yaani mpaka nimefika siku ya leo, ina maana yamerudiwa mara hizo siku mpaka siku ya leo.